Kwa majina naitwa Madam Carol na ni mimi nitakuwa nawafunza Kiswahili. Nilikuwa nafunza huko Alliance High School, lakini sasa nimekuja hii shule yenyu inaitwa Mianzini. Nikifunza kuna mambo sipendi. Sipendi kuona watu wanazubaa wakiniangalia, na ninapenda watu wanasikiza kitu nasema. Tumeelewana? Tumeelewana? Nauliza, tumeelewana? Haya, tumeelewana. Wacheni nichukue kiboko nikuje niwachune.
Kanaongea na malingo ati naitwa Madam Caro.
Kwanza haujasikia vile amesema ati naenda kuchukua kiboko nikuje niwachune. Siku hizi tunachunwa na viboko. Tukimaliza hili darasa saa hizi, kila mtu nitampatia adhabu yake. Toeni vitabu vya Kiswahili muviwekelee kwenye meza. Leo tunaenda kusoma vipengele vya dondoo, tukigundua ya kwamba kila kitu ambacho kiko na muktadha lazima kiwe na maudhui na lazima kiwe na dondoo. Ni nani huyo ametoa sauti ya wanyama pori darasani? Kwa mara nyingine, ni nani huyo ametoa sauti ya jogoo hapa darasani? Hiyo sauti imetoka hapa. Kwa nini umetoa hiyo sauti wewe? Oh, kumbe ni wewe unanisumbua hapa. Ebu amuka utoke nje. Ebu amuka utoke nje. Hii kazi siitaki, nimesema siitaki. Kaeni hivyo mkiwa wajinga na nimeresign.
Oya oya wazito. Hii kazi sitaki. Hii kazi sitaki. Kaeni hivyo mkiwa wajinga na nimeresign.
Acha sio hivyo. Ati nimeenda kiboko nikuje niwachune.